Taarifa fupi ya ujenzi wa uwanja wa Tanzanite Kwaraa Babati mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Mji wa Babati inamiliki eneo hili la uwanja huu lenye ukubwa wa mita za mraba 57,176 tokea kipindi cha miaka 1979 hivi, ambapo tokea kipindi hicho mpaka sasa hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli mbalimbali za kiserikali na kijamii zimekuwa zikiendelea katika uwanja huu, ikiwa ni pamoja na sherehe za kitaifa, maadhimisho ya Mwenge wa Uhuru, lakini makongamano mbalimbali na maonyesho ya michezo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la uwanja huu wa Tanzanite Kwaraa ni kutoa fursa kwa wananchi na wafanyabiashara mbalimbali, lakini pia wanamichezo kuendeleza vipaji vyao katika kukuza michezo, kuwapatia wananchi fursa za maeneo ya uwekezaji, kufanya biashara na kujipatia kipato ili kuleta maendeleo ya kuinua kiuchumi na pia kuipatia halmashauri mapato. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika uwanja huu kuna mabanda ambayo yanazunguka huu uwanja ambayo yanapata 141 kwa ajili ya kuwawezesha wananchi na wafanyabiashara mbalimbali waweze kuendesha shughuli zao kutokana na biashara ambazo wamezibuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa uwanja huu una viwanja vya aina mbalimbali ambavyo kwa jinsi ambavyo umepangwa tunategemea kuwa na viwanja vya aina mbalimbali ambavyo havipungui vinne. Tunategemea kuwa na kiwanja cha mpira wa miguu kwa maana mpira wa football. Tunategemea kuwa na uwanja wa volleyball, lakini pia mpira wa mikono netball na mpira wa kikapu basketball. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwanja huu umesanifiwa pia kuwa na eneo la mazoezi ya viungo kwa upande wa nyuma kule kwa maana ya gym, lakini pia tutakuwa na eneo la kukimbia running track kama ambavyo inaonekana Mheshimiwa mgeni rasmi, lipo katika hatua za mwisho kabisa za ukamilishaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi sasa kazi ambazo zimeshafanyika zinaonekana wazi. Tunavyoona eneo la kuchezea mpira wa miguu yaani pitch limekamilika kwa asilimia 98. Yako mambo machache tu ya kukamilisha, Mheshimiwa mgeni rasmi. Ujenzi wa jukwaa kuu kama unavyoonekana Mheshimiwa mgeni rasmi, na wenyewe katika hatua za mwisho mwisho za ukamilishaji. Lakini pia uwanja huu una miundombinu mbalimbali Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maana ya ujenzi wa vioo katika maeneo yote. Jukwaa kuu litakuwa na matundu ya vioo ambayo yatakuwa ni 22, lakini pia sehemu za haja ndogo zitakuwa ni 8. Vioo vingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ajili ya wananchi kama vinavyoonekana upande wa pili, itakuwa na matundu ya vioo 17 na sehemu 10 za haja ndogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la kukimbia yaani running track limekamilika kwa asilimia 99. Lakini pia miundombinu ya umeme na maji na yenyewe imeshafanyiwa kazi na imeshakamilika.
Mheshimiwa Rais, mimi niko na hawa wananchi wa Babati. Siku ya leo tumekuja hapa kuja kukusindikiza, kukuunga mkono dada yetu mkuu wetu wa mkoa, ili uweze kufanya tukio ambalo liko mbele yetu ya kutuwekea jiwe la msingi katika uwanja wetu. Taongea kwa machache. Wana Babati, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kukubali kuja kufanya sherehe za kuzima Mwenge wa Uhuru katika jimbo letu la Babati mjini. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kama mbunge wenu kutoka moyoni, tangu nimesikia Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi hayo na kuridhia kuja kuzima mwenge katika mji wetu wa Babati, mimi kilo zangu zimeongezeka usiku na mchana, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametupa shauku kubwa, analeta Tanzania Babati.
Angepeleka Kongo, angepeleka kokote, angepeleka Nyasa, angepeleka nchi ni ya kwake. Mheshimiwa RC, nikombe dada yangu, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Mwambie wana Babati, wana Babati, wao utasemea wana mkoa, lakini kuombe mwambie wana Babati mjini ndio waliokabidhiwa mtoto. Uongo kweli? Mmejiandaa? Mmejiandaa kupokea ugeni? Hebu nione mikono hiyo kama mmejiandaa. Mheshimiwa RC, mikono ni wana Babati. Tuko tayari kupokea Mheshimiwa Rais pamoja na ugeni wake wote. Tupelekee salamu, mwambie mama tunakupenda, mama karibu Babati, mama umetupendelea. Na upendo huu ndio umesababisha siku ya leo Mheshimiwa RC tuko hapa kuja kuonyesha kwamba mama ametupendelea kiasi gani. Kwa kuwa siku ya leo hii hadhira sio ya kwangu, na kwa kuwa mimi ni mbunge ambaye niko na wanababati, Mheshimiwa RC, ya kwetu tutaongea siku nyingine, lakini kwa namna ya pekee, kwa kufupisha, ni wapongeze. Nisipowapongeza nitakuwa nakosea. Uongozi wa mkoa chini ya Mheshimiwa RC wetu, dada yetu Queen. Mheshimiwa RC hajawahi kulala, na nadhani hata nyumbani kwake hawamuoni. Usiku na mchana yuko barabarani, usiku na mchana anashinda kwenye jimbo letu kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti amesema. Mheshimiwa RC, sisi ni wawakilishi tu, nikupongeze wewe na watendaji wako. Mbunge kazi yangu kutafuta fedha, mbunge kazi yangu kushawishi, madiwani wenzangu wanapokea, lakini watendaji wa serikali chini ya Mheshimiwa RC, chini ya DC wetu Mheshimiwa Twangi, mkurugenzi wetu na timu nzima ya mkoa, watendaji wa mkoa huu, Mungu awatunze, Mungu awatunze, Mungu awalinde. Mimi na Koroli tusingeweza, si hatujui kuunganisha tofali, wao ndio wako na wataalamu. Mheshimiwa RC, DC wetu halali, jana nampigia ananiambia Gekul, mswaki na upigia hapa uwanjani, wewe uko wapi? Mheshimiwa DC, tumpigie makofi. Maana yake Mheshimiwa RC, kutoka moyoni kama mbunge wenu, natamani basi mama aendelee kuacha mtuhudumie, asiwapeleke popote. Lakini mkoa wetu wa Manyara mtuhudumie, tumeridhika na huduma yao. Uongo kweli? Jamani, hao watu wamejitolea, ni wasaidizi wa mama, lakini angalieni huu uwanja. Mheshimiwa RC, mimi na madiwani wangu tulikuwa tunadunduliza. Mwenyekiti wa halmashauri huko hapa nikushukuru, mkurugenzi nikushukuru, madiwani wenzangu niwashukuru. Tulikuwa tunadunduliza huku tunajenga huku na wafanyabiashara wa mji huu, na niwashukuru wafanyabiashara wa mji huu. Mheshimiwa RC, hao watu wametupatia nondo, wanatupatia simenti, maduka yao hayafungwi. Nilikuwa naambiwa kwamba hata saa 8 za usiku ukiwapigia wanatoka, wanafungua maduka, wanatupa nondo. Wafanyabiashara hongereni sana, hamjatuangusha. Mheshimiwa RC, kama sio wewe, kama sio DC wetu, kama sio wataalamu wako, kama sio mafundi ambao mnawasimamia ninyi usiku na mchana, maanake jambo hili lisingekamilika. Moyo wangu umejawa na furaha nyingi. Moyo usiokuwa na shukrani hukausha mema mengi. Uongo kweli? Wanababati, niwaombe mwisho, wameshatuhudumia, tuwaombee wasonge mbele, sisi tuwe nyuma yao. RC akituita saa yoyote mbio, DC ametuita mbio, watendaji wetu wameita mbio, maana mnaona mambo makubwa. Na mwisho kabisa niwaombe, siku ya tarehe 14 njoni na ndugu zenu, kaka zenu, wake zenu, waume zenu, watoto wenu. Huu uwanja pasiwepo mahali pa kupitisha miguu. Tumwambie Mama Samia, umetuheshimisha, umetupendelea, tunakupenda. Asante sana.
Asante sana, tupige makofi mengi.
Babati oye!
Fahari yetu wana Manyara, basi tulianzishe wenyewe, alafu wageni waje watusaidie pale tulipofikia. Lakini kipekee niwashukuru sana kwa kuniona mimi ninafaa kuweka jiwe la kumbukumbu ya msingi ya ujenzi wa jengo hili. Na ninaomba niwahakikishie kwa ubora wa uwanja huu ambao umejengwa hapa kwetu, ubora huu, mwenye hadhi ya kutufungulia uwanja huu ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa uwanja wetu bado haujakamilika kama ambavyo mmesikia kwenye taarifa za mafundi na mainjinia, pindi uwanja huu utakapokamilika na viwanja vile vingine vya ndani vinavyojengwa kule na miundombinu mingine, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan bado yuko sana pale Ikulu, yuko sana, yuko sana.
Omba atakapokuja ili aridhie kurudi hapa kuja kutufungulia uwanja wetu huu. Na itakuwa ni heshima kubwa sana kwetu sisi kama wana Manyara. Lakini wakati naendelea kutoa shukrani zangu, nimshukuru sana mwenyekiti wa halmashauri, yeye pamoja na baraza lake la madiwani, kwa kuridhia kwa kauli moja kupandisha hadhi ya uwanja wetu kama ilivyopandishwa katika miundombinu. Uwanja huu tumeupandisha hadhi kwenye miundombinu kuwa moja kati ya viwanja bora vya mpira Tanzania, lakini kuwa kiwanja cha mpira cha kisasa zaidi peke yake nchi nzima. Jana wakati naongea na injinia aliniambia kwamba uwanja wa Taifa una hichi kisehemu cha kutokea wachezaji ambacho kiko samu ya juu pale. Lakini sisi tunaoangalia mpira wa kutoka kule Manchester, Madrid, kule Man U, tunaona wachezaji wakiwa wanatokea kama bondeni hivi wanapanda nje, si ndio? Tanzania nzima hiyo hakuna, unaokuta Babati peke yake. Babati peke yake inang'ara. Mambo wachezaji tutakuwa tunaona wakitokea pale uwanja wetu utakapokuwa umekamilika kwa 100%. Makofi kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, uwanja huu utakapomalizika 100% utakuwa umetumia takriban bilioni 2 katika ujenzi wake. Na fedha hii yote Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia kwamba bilioni 2 hii nitaipeleka Manyara, wana Manyara, watu wa Babati wakajenge uwanja wa mpira wa kisasa. Nani kama Mama Samia? Hakuna. Tunaendelea kumshukuru sana kwa sababu maboresho ya sekta mbalimbali katika nchi yetu tunayaona. Hapa tunaongelea hii ni sekta ya michezo peke yake. Kwenye kipengele kidogo kidogo kama hiki hapa cha uwanja peke yake, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pochi lake litamwaga bilioni 2 mpaka tutakapokuwa tumemaliza hapo. Lakini mpaka hapa tulipo katika maandalizi haya ya Mwenge, ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, ikiwa ni pamoja na ujenzi huu, tumeshapokea kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan bilioni 1 na milioni 100, na maandalizi yanaendelea kama ambavyo mnaona. Mimi naomba niwashukuru sana wote ambao mmekuja asubuhi ya leo. Ni dalili nzuri kwamba tarehe 14 hapa uwai. Nakwambia kabisa uwai. Utakosa pa kukaa, uwai. Mapema huo umeingia huko.